Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na leo basi katika somo la kwanza tunamsikia Ayubu akilaani ile siku yake ya kuzaliwa. Siku zote tunajua vizuri kabisa sisi huwa tunasherehekea birthday, na tunaposherehekea birthdays tunamshukuru Mungu kwamba tumezaliwa na ameruhusu tuwepo duniani, tunamshukuru kwa baraka zake. Na sidhani kama kuna watu ambao wameona kwamba kuzaliwa kwao ni bahati mbaya sana, lakini matatizo yanaweza yakakufanya ukafika mahali ukajidharau, ukaona kwamba bora hata usingezaliwa. Hali kama hii inamkumba Ayubu katika somo la kwanza, ambapo Ayubu alikutana na marafiki zake wakina Elifazi, Sofari na Bildadi pamoja na mke wake. Baada ya Ayubu kuonyesha imani kubwa sana kwenye sura ya kwanza na ya pili, sura ya tatu anatereka kidogo baada ya kukutana na hawa marafiki zake ambao walikuja wakamtembelea na kukaa naye bila hata kuongea kitu, na mwishowe wakaanza kunyanyua mavumbi na kurusha juu, ishara ya kumlaani Mungu. Baada ya Ayubu kuona hivi, Ayubu anaanza kuona kama vile bora hata asingezaliwa. Analaumu hata ile siku, anatamani hata wale wakunga wasingekuwepo, yani wakati anazaliwa, bora hata hiyo siku ingeondolewa kabisa katika miaka. Hii ni hali fulani ya kukata tamaa. Lakini Ayubu alituhumiwa na hawa marafiki zake kwamba haiwezekani mtu mwema apate mateso. Wao walifikiri kwamba mtu mwema hapati mateso, wakidhani kwamba mtu mwema atakuwa tunaishi vizuri. Kwa hiyo mateso ya mtu mwema ni adhabu, kama ni kwa sababu ya dhambi alizozitenda. Lakini haikuwa hivi kwa Ayubu. Ayubu alikuwa hajatenda dhambi yoyote. Sasa ndugu zangu wapendwa, sisi tujifunze jambo hapa. Tunaweza tukawa kama Ayubu. Marafiki zetu wanaweza kutufanya tukashindwa kuonyesha imani yetu. Ayubu alikuwa na imani sana, lakini baada ya marafiki kuja na anatereka kidogo na kuanza kulalamika kidogo na kutaka kulaani hata siku yake ya kuzaliwa. Sisi ikafika mahali tukajiona kwamba sisi sio baraka katika dunia hii. Sisi ni baraka na Mungu ametuumba kwa mpango, na kuna mpango lazima tuutimize ili tuweze kurudi kwake. Tujitahidi, matatizo kwenye maisha yatakuwepo tu. Sisi tukafika mahali tutakutana na watu wanaotukatisha tamaa, tuwe makini. Marafiki zetu pia wanaweza akatupoteza, tukashindwa kusimamia imani yetu kwa sababu ya tuhuma ambazo wanaturushia. Sio kila baya unalolipata au sio kila unaloambiwa kwamba umetenda umelitenda kweli. Wewe unajua nafsi yako jinsi ilivyo kwamba hujafanya jambo fulani, hujafanya. Kwa jitahidi kuwa na imani hasa wakati wa mateso. Onyesha imani. Mungu anaendelea kuwa Mungu hata kama una mateso kiasi gani. Yeye uwezo wake haupungui kwa sababu ya wewe kuwa na matatizo. Katika somo la Injili tunaona watu wa Samaria wanashindwa kumpokea Yesu. Kwa sababu Yesu amekaza macho yake anaelekea Yerusalemu, lakini basi watu wa Samaria wanashindwa kumpokea. Baadhi ya mitume wanasema, wanamwambia Yesu aagize moto kutoka mbinguni wateketeze. Kwa kweli hii ni hali mbaya. Tujifunze jambo hapa kwamba unapopata upinzani, unapopata mateso, unapopata shida fulani, usitaki kuangamiza watu. Usitaki kuanza kulaumu watu na kuanza kuona wao ndio wanaokusababishia matatizo. Lakini kwenye maisha ujifunze kukutana na upinzani. Kukutana na upinzani si kwamba usianze kutumia tena kutaka kuteketeza wale wapinzani wako. Hii si utaua, utajikuta unaua mpaka ndugu zako. Mtu ambaye anakataa kukosolewa, anakataa kurekebishwa, utajikuta unaua hata ndugu zako. Kiuhalisia wa Samaria walikuwa ni Wayahudi tu, lakini hapa mitume wanataka wauawe, washushiwe moto kutoka mbinguni. Yesu anaonya tabia kama hizi. Sisi tupo pia, kuna watu ambao sisi tunatamani baadhi ya wale watu ambao wanatukera, wanatuletea matatizo kwenye maisha, Mungu awaangamize. Lakini mara nyingi maadui wanakufanya uwe karibu sana na Mungu. Hutakubali kuanguka mbele ya maadui. Maadui wakati mwingine wametumika kutupiga teke, kutusogeza mbele. Wengi wamesoma wakutaka kuaibika mbele za maadui zao. Wengi wamejitahidi ya kutaka wengine wanasema ngoja nijitahidi yani mpaka nionyeshe kwa ajili ya maadui. Kwa hiyo wakati mwingine maadui ni watu wazuri sana. Wanakusaidia usilale. Ndio maana nishawahi kuambia tena, bora ukae na mtu anayekusengenya kuliko ukae na mtu anayekusifia sifia. Mtu anayekusifia sifia ni kama mtoto anayelelewa tu na mama ambaye anapetiwa petiwa yani. Lakini mtoto ambaye anaonyesha adabu nini, ananyosha na kuwa smart. Kwa ndugu zangu, sisi tuwe watu wavumilivu, tuwe watu wa kuonyesha imani wakati wa mateso.
Tuone kuzaliwa kwetu ni baraka, tusije tukaona kwamba ni laana. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.